Waumini Allah Jalla Jalalu alivyowasifu, amewasifu kwamba wanaoneana huruma. Huruma hizi ni huruma za muda mrefu. Kila wakati utakapokuwa umemkumbuka ndugu yako, kumtakia msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema kwamba idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu atakapokuwa amekufa basi mambo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Na hii yote ni kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuonyesha mwanadamu aishi tena, iwe ni sababu ya kupata thawabu na ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumfanyie marehemu vitu vya huruma aishi tena. Ukisema aishi tena, ashaondoka, lakini kuna vitu vitamfanya aendelee kuishi, na hivi ndio vitu bora kwetu, kumfanya marehemu awe anaendelea kuishi, kwa maana bado ujira uendelee. Na hii ndio huruma ya kweli, na hii ndiyo inaonekana kwamba wakati mwingine kuna mtu amezikwa kwa miaka kadhaa, akenda akifuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakwenda kuta kuna idadi ya madhambi yamefutwa kwa sababu ya kuombewa dua na ndugu zake Waislamu. Mara nyingi tunapokuwa tumeshatekeleza ibada ya ndugu yetu ambaye amekuwa ameondoka, tukimkafini, tukimsalia, tukiwa tukimzika, idadi ya Waislamu wengi hawana huruma na marehemu kwa sababu hawasalii wengi. Yani kama tufahamu yule ambaye aliondoka, ahwaju nnas, anakuwa na haja zaidi na dua yako. Alafu utakuta idadi ya watu waliokuja kuzika idadi kubwa, wachache ndio ambao wanamswalia marehemu, na hao waliokuja kuswalia ndio waliokuja kuzika. Na hii ndiyo huruma ya kweli ambayo Waislamu wengi wameisahau. Tembea maeneo mengi ya kuzika, lakini wengi hawana huruma na kuangalau ile sala kuongeza idadi, kwa sababu idadi yako imekuja kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayeswaliwa na watu wakifika 40, watu wa tauhid, inakuwa ni sababu ya huyu mtu kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la mwanzo katika kalima yangu, katika yale mambo mawili, kuonewa huruma marehemu ni wale ndugu zake kukusanyika na kumswalia kwa idadi kubwa. Ile sala ina fadhila kubwa, na inawezekana yule hakuoni, lakini kile unachokipeleka kwa idadi yako kinakuwa kina thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kina thamani kubwa kwake. Leo shekhe wetu Sheikh Anwar Khatib, asalullah azza wa jalla yamuddahu birahmatihi wa fadli, ambaye uhai wake aliumaliza mpaka katika dakika za mwisho, ukimfuatilia ilikuwa simamia hii dini. Naomba Waislamu Mara nyingi tumezoea wakati mwingine kipindi cha misiba ni kipindi cha ugomvi. Wakati mwingine pametokea msiba, wasikia kuna mtu aja juu huko, nitampiga mtu hapa, nitampiga. Angalia neno nilizungumza, jiografia yake ya watu, wana tukio gani? Kipindi cha msiba sio kipindi cha ugomvi. Tofauti ndogo ndogo tuziache. Asikose sala, asikose dua ndugu yako kwa tofauti ndogo ambayo umeisoma ukamkosesha dua ndugu yako. Mimi Muislamu wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa ya kuja kumzika, kwa sababu alikuwa mtu wangu wa karibu sana, na mpaka nakumbuka nilikuwa na mihadhara maalum kwenye msikiti wake kule, kuja kutoa muhadhara hasa ikiingia Shaabani mwishoni twaingia Ramadhani, ilikuwa na kwenda kutoa muhadhara maalum katika masjid ambao Sheikh Anwar anasimamia. Watukufu Islam, nikimaliza nukta hii niingie nukta ya pili ya kwangu mimi na ya kwako. Msiba watakiwa uache athari katika nafsi yako, bali mimi nadhani huyu mwenye ugomvi, huyu anayeutazama msiba ni sehemu ya ugomvi, ana kitu amekisahau. Fanya ungekuwa ni wewe leo, vaa huu msiba ingekuwa ni wewe. Ukivaa msiba kama ingekuwa ni wewe ndio umeondoka, halafu ndiyo twenda kuacha siku yako ya mwanzo, wafungua macho, Allah anakuonyesha uhai maalum, wajikuta uko peke yako, la ahli wala ashira wala mal, huna chochote ulichokuwa nacho. Watukufu Waislamu, uvae msiba kama ni wewe. Kulikuwa na baadhi ya salafu rahmatullah alayhi, ilikuwa wakijaribu kuvaa msiba. Mmoja wapo alikuwa amechimba kabri na mwanandani nyumbani mwake, ilikuwa kihisi nafsi yake ina ususuavu, hujiingiza kwenye kabri. Mara nyingi tabia ya mwanandani ukiinyoosha, ukiingia huwezi kutoka mpaka utolewe. Na ilikuwa anapenda kuingia usiku. Akiingia usiku hupiga makelele na kusoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi irji'uni, rabbi irji'uni, mpaka mke na watoto waamke, wakija wamtoa. Kuna siku aliingia akapiga kelele kusoma aya mpaka mwisho akaanza kuita. Watu walikuwa na usingizi mzito, walipoamka wakaja kumtoa. Akasema inawezekana hii ni mara ya mwisho nitakuja kuita nsiitikwe. Rabbi irji'uni, rabbi irji'uni, Mola wangu rudishe, rudishe, rudishe laali amal. Anavaa msiba mapema. Kuna watu walivaa misiba mapema, sisi hatujaribu kuvaa msiba. Wanasema wanachuoni historia, kuna sahabi alichimba kaburi mwenyewe, kisha akasema jamani, mimi sina muda mrefu, mimi nadhani nabakisha muda mdogo tu. Abu Sufyan radhiallahu ta'ala alichimba kabri akasema sina muda mrefu, mimi nitaondoka, hii kabri ni yangu. Yaani mtu kavaa msiba mpaka anajihisi kwamba sina muda mrefu, ngoja nifanye maandalizi. Watukufu Waislamu, kija ukipata faradhi ya kumzika ndugu yako, jambo kubwa lieke, vaa ule msiba, ni wewe ndio umeondoka, wewe ndiyo utakayeswaliwa. Una vitu vingapi bado hujaandika? Mimi katika misiba ambayo imetetemesha moyo wangu hasa, huu msiba umetetemesha sana hakika, wallahi, kwa sababu Anwar mimi ni mdogo wangu, sema ni mdogo wangu, ni mdogo wangu, wakati anasoma alikuwa nyuma yangu. Alafu Anwar ni mtu mmoja mzuri, ahsibu Allah hasibu wala uzaki ala Allah ahada.
Ni mtu asiyopenda vurugu, pole. Nataja vile ninavyomjua, sio mtu wa ugomvi. Tena ukimpatiliza wakati mwingine ana minong'ono ya ndani, atafuta watu kwa siri, hawezi kumwambia mtu, mpaka inawezekana akaondoka na vitu, hawezi kumwambia mtu. Kwa mtu mzuri sana. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale tusiyoyajua, naomba Mwenyezi Mungu amsamehe. Mwenyezi Mungu mja wako ambaye aliuchukua muda wake, umri wake, shughuli zake zote kutumikia dini yako. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale mapungufu ya kibinadamu ambaye ilikuwa alishindwa kujizuia, na kuomba Mwenyezi Mungu msamehe. Mwenyezi Mungu msamehe. Kuomba Mwenyezi Mungu msamehe. Allahumma innahu bihaja ila rahmatik. Allahumma innahu bihaja ila rahmatik. Allahumma badil dara khayran min dari wa ahlan khayran min ahli.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.